Ah, babe, mambo.
Mbona umenitumia 5K na unafaa kunitumia 10K?
Lakini babe, si nilikuwa nimekuambia ingine nitajaza tu baadaye ni kale ka form kakingi.
Lakini nini wanaume wengine wanatumia madem zao pesa, wewe unanitumia 5K?
Babe, si nilikuwa nimekuambia nikipata hiyo ingine ikiingiana nitakupatia ama
Hapana, unafaa kunitumia 10K.
Nini inaendelea hapa?
So huyu ananitumia 5K na anafaa kunitumia 10K.
Oh, ilikuwa akuwekea 10K anakuwekea 5K. Aje? Unaingia aje kwa relationship kama una pesa?
mzee, unajua ni kujituma tu na
Relationship jitume kwanza, ukishajituma, ukishamaliza kujituma, ukishafika huko kwenye ulikuwa unajituma, ndio ingie kwa relationship, sawa?
ni sawa.
Hebu mrudishie 5K, nakupatia 10K saa hii saa hii. Mrudishie.
Sawa.
Nakupa hiyo 10K saa hii saa hii uende ununue hiyo kitu ulikuwa unataka kutumia. Baby girl must be spoiled. Eh? Sawa, lazima uspoil baby girl. Sawa, umemtumia.
Nimekurudishia.
Iko sawa.
Amekutumia 5K yako.
Eh,
Eh, sasa huyu kuanzia leo ni wangu. Sawa?
ni sawa.
Kila kitu mimi ndo nitakuwa namfanyia. Huwezi ingia kwa relationship kama huna pesa.
Lakini unajua pia nilikuwa nimepanga nitamnunulia iPhone na nikamnunulia simu alafu bado ananidharau.
Hii ulimnunulia hii, mpe.
Shika.
Oh, ni cha hicho babe.
Nitakununulia simu. Nini ingine alikununulia?
Ni sawa.
Kuna vitu kwa hii bag.
Mpe hata na hiyo bag. Chukua hiyo vitu yako, si hizo ndio vitu ulimnunulia?
Eh.
5K wewe ndio ulimpea.
Eh.
Eh, sasa huyu kuanzia leo wacha aende atafute wale wanaume wengine wenye wanapea madem zao 10K, pia yeye akuwe na huyo mwenye anapeana 10K instantly.
God have mercy upon us.
Si ndio?
Ni sawa.
Siko sawa?
Iko sawa.
Si nimekurudishia kile kitu yenye ulikuwa umeninunulia.
Umenisaidia.
Undugu ni kufaa?
Nikufaana.
So madam, wewe enda tafuta hao wanaume wenye wanapeana 10K, si ndio?
Oh. Yes.
Eh, huyu mwenye ana wewe pia jijenge.
Nijijenge. Eh.
Eh, hiyo una hiyo 5K.